Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa mtu wa Mungu. Karibu katika dakika moja ya neno la uzima. Hebu tuangalie kitabu kile cha Yohana mlango wa kwanza mstari ule wa kwanza mpaka ule wa tatu. Biblia inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba kuna neno ambalo hilo neno linafanya vitu vifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona Mungu aliumba kwa kusema. Mungu aliumba kwa kutamka vitu. Na kwa sasa tumepewa neno la Mungu ambalo ni neno la uzima. Ndani ya neno la Mungu kuna uzima. Kwa hiyo kila siku unapokuwa unatamka neno, kuna vitu unaumba. Epuka kutamka maneno ambayo yataharibu vitu vyako. Hebu chukua Biblia, sema ahadi za Bwana, alafu utaona vitu vitakavyokuwa vinatokea kulingana na lile neno unalolituma kwenye mazingira unayoyapitia. Mungu akubariki sana, akitunze kinywa chako kisinene mabaya, bali kinene mema. Amen.